Leo tunazindua mfumo wa kidijitali utakaowezesha watu mbalimbali kujua haki zao, kupata haki zao. Na kama wote tunavyofahamu, hakuna kitu muhimu kama taarifa. Na kwa kutumia mtandao huu ambao umetengenezwa na kubuniwa na mfuko wa uwezeshaji wa haki ya Legal Services Facility, leo tumepata kitu ambacho kitawasaidia Watanzania wengi na hasa Watanzania wa kawaida. Kwa mara ya kwanza sasa katika historia ya Tanzania, haki yote imetolewa katika dunia yote ya anga na sasa imewekwa katika kiganja cha simu. Kwa kutumia simu mtu anaweza kujua kama ana tatizo ampate nani wa kumsaidia sheria, lakini kwa kutumia simu anaweza akajua haki yake anataka kuijua, lakini kwa kupitia simu anaweza pia kujifunza na kupata maarifa kuhusu sheria. Na mtandao huu ambao umetengenezwa, kikubwa ambacho pia ni muhimu nikakisisitiza, pia unaweza ukatumia lugha ya Kiingereza au lugha ya Kiswahili. Maana yake Mtanzania yoyote na mtu yoyote anayefahamu Kiswahili sasa anaweza akafanya hivyo. Swala la haki za binadamu, mdau mkubwa, msimamizi mkubwa, mlinzi mkubwa wa haki za binadamu namba moja ni raia mwenyewe. Raia mwenyewe ndio mlinzi mkubwa wa haki yake, chini ya ibara ya 8 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya ibara ya 9 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chini ya ibara ya 26 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ili huyu mtu mmoja mmoja au raia mmoja mmoja aweze kulinda na kusimamia haki yake kama mlinzi namba moja, lazima aifahamu hiyo haki, lakini aweze pia kuitetea na kuisimamia. Mlinzi wa pili wa haki za binadamu ambaye hana hiari, ni wajibu wake, ni jukumu lake, ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sura nzima kuhusu haki za binadamu na wajibu wa binadamu, lakini pia ina sura nzima kuhusu malengo muhimu ya serikali. Na serikali imeweka taasisi au vyombo vya kulinda na kusimamia haki hiyo. Moja ni mahakama zetu, lakini pia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na taasisi nyingine. Sasa ili mwananchi aweze kusimamia na kulinda haki yake na aweze kuvifikia vyombo hivyo, uwe ni muhimili wa mahakama au iwe ni Tume ya Haki za Binadamu, anahitaji kupata msaada wa kisheria. Na ndio maana kwa mara ya kwanza mwaka 2017 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepitisha sheria ya kimapinduzi katika bara la Afrika ya kutoa haki ya mtu kupata msaada wa kisheria katika makosa ya jinai, lakini pia katika madai ya daawa. Zamani ilikuwa watu wanaweza kupewa msaada wa kisheria katika makosa ya jinai tu, na yenyewe yalikuwa ni mawili, ama kama anashtakiwa kwa mauaji matatu, ama kwa mauaji au kwa wizi au unyang'anyi wa kutumia silaha au kwa uhaini. Lakini sasa kwa makosa yote, lakini zaidi kwa makosa au kwa kesi za dawa. Na katika kesi za dawa ambazo zinawasumbua, ambazo zinawahusu watu wetu wengi wa kawaida, ni haki za wanawake na haki za watoto, mirathi, dhuluma katika mirathi, lakini pia manyanyaso dhidi ya wajane. Kwa hiyo kwa kuwa na chombo hiki kinasaidia jitihada za serikali katika kulinda haki na kusimamia haki za binadamu. Na nishukuru sana LSF ambayo imekuwa ni mbia mkubwa wa serikali na mbia mkubwa wa Watanzania na kiungo kati ya serikali na wahisani wetu wa maendeleo. Lakini chombo hiki ni chombo muhimu. Na wasihi na kuwaomba Watanzania wote sasa tutumie simu zetu kujua haki zetu, tutumie simu zetu kujua nani anaweza kutusaidia kupata haki zetu, tutumie simu zetu kujielimisha na kujiendeleza katika masuala ya haki za binadamu, lakini masuala mengine ya kisheria.
Leo hii tuko hapa kwa sababu tunazindua app yetu mpya ambayo inaitwa Haki Yangu, na hii app tunaizindua leo kwa sababu tumeona kuna umuhimu. Kazi yetu sisi kubwa kama LSF ni kuhakikisha upatikanaji wa haki kwa wote, hasa yale makundi maalum, wale watu walio kwenye mazingira magumu au wale ambao wako mbali na huduma za haki. Kwa hiyo tunazindua hii app ambayo itawawezesha watu wote, hususan wanawake waliopo kwenye mazingira magumu kuweza kupata Taarifa kuhusu sheria, kuweza kujua haki zao, lakini pia kupata elimu kuhusu haki, lakini pia kuunganishwa moja kwa moja na wasaidizi wa kisheria ambao wako nchi nzima. Kwa sasa tuna wasaidizi wa kisheria takriban 4,000 nchi nzima, na tumeweza kufikia watu zaidi ya milioni 6 kwa elimu ya msaada wa kisheria. Lakini pia tunaamini kwa kuwa na hii app itatusaidia sana kuwafikia watu wengi zaidi. Tanzania ni nchi kubwa sana na watu wengi, na tunaamini kabisa kwamba hii app itaweza kuwafikia haswa wale walioko kwenye mazingira magumu, hususan wanawake, waweze kupata taarifa hizo, waweze kupata elimu kuhusu haki yao, lakini pia itawasaidia wasaidizi wa msaada wa kisheria kuweza kujifunza zaidi na kuongeza ujuzi zaidi kwenye masuala ya msaada wa kisheria, elimu ya sheria, na ili waweze kutoa taarifa zinazotakiwa, zinazohitajika.